Na kupokonya mali. Nimeua. Ni maana sasa mguu ya Rabbi, mimi kazi yangu ni kumtumikia tu kweli bwana. Nimempeleka bwana kumsindikiza mpaka huko anapokusudia yeye mwenyewe na moyo wake. Jawabu lilobakia sasa, baada ya ushahidi umepatikaniwa, viungo vyako ndio vimetoa ushahidi kwa yale unayoyatenda wewe mwenyewe. Kwambia sasa aliyobakia ni moja watu, khudhuhu fa'gulluhu thumma jahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhiraa faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Tukwenda haraka haraka, muondoeni mbele yako hapa katika hali faquluhu, pigeni mapiki. Mapiki ni nini? Mapiki ni aina ya boriti, unaweka mkono wako unafunga huku shingoni, boriti inapitisha hapa hivi, unafunga hapa, huwezi kugeuka upande wa kulia wala upande wa kushoto. Haya, nenda sasa. Thumma jahima salu, baada ya kupiga mapiki katika moto ya jahim, swaluhu, mtumbukizeni tena kichwa kichwa, haitakikani kufunika, utafunika kichwa, utapasua kichwa, hama mazabani pale pale unakurukia kana kwamba ni mazima waliofungwa kwa njaa muda wiki nzima. Ndivyo hali watakapokurukiwa na mazabani. Ufunguke mbele yao, ufunge upigwa mapiki, ile cheni pitisha mdomoni, itolewe sehemu nyeti za nyuma huko. Haya, sasa twende safari. Unatembea kama gururu, si unajua gururu, crab. Upande wa kulia anakwenda, upande wa kushoto anakwenda, mbele anakwenda, kushoto, nyuma anakwenda. Yaani gururu hana stage yaenda hivi, yaenda hivi, yaenda hivi, inapiga reverse. Sasa unapitisha, unapeleka katika hali hiyo mpaka katika shafiri jahannam. Ukingo wa moto wa jahannam unasukumwa na kamba yako, cheni hiyo kwamba imetolea hapa tena, unakurusha kule kule ndani ya jahannam. Hiyo ndio hali ya kwamba itakapopata wewe binadamu baada ya kutaja yale ambayo kwamba umeyatenda mwenyewe, kisha ukawakaribisha malaika kuwa wamemsingizia, wamekubadikiza makosa. Hiyo ndio siku yenyewe. Wama amilat misui, ni yote ile aliyotenda ya maovu. Tawadu, nafsi tatamani, lau anna baina wa baina amadan baida, laiti ingekuwa baina yake inayokosa, yani muda mrefu, isiugurishe isibainishe siku kama ya leo, yani hisi ya moja kwa moja. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu, Mwenyezi Mungu anawatahadharisha na nafsi yake na utukufu wake na cheo chake, anawatahadharisha msiende kinyume nacho. Fattaqullaha ibadallah, ogopeni Mwenyezi Mungu, wacha Mwenyezi Mungu. Fa fi taqwahu, na katika kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio salahu dunia wal akhirah, ndio napata usuluhi ya utengevu ya hali ya dunia na akhira. Watazawadu, kusanyeni zawadi, fa inna khaira zadi at-taqwa, hakika zawadi bora ya kutoka kwa mkusanyi ni ucha Mungu. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Faman jaa min tariqin falyati min akhar. Sheria hii umekuja umefuata njia urudi, ikiwa umefuata barabara kupitia kwa huku, ugeuza cross njia nyingine, ili kusudi upate salamu za malaika. Leo wako katika turukati wanapokea salamu, wanawapa tahania kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna siku ambaye kwamba Ibilisi anakuwa mnyonge, analalamika, anahangaika kama siku ile ya Idi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, enyi malaika wangu, angalieni umati wangu, wamefanya kazi yao, wamekamilisha, na aliyemaliza kazi sawa yeye afanye nini? Aliyekulipa ujira wake. Ndio basi leo nalipa ujira wa umati Muhammad, kuwa mimi nimesamehe, mimi Ikiwa Ramadhani imefunga kama na tarehe, ndio utaingia katika msamaha siku ya leo, la sivyo unaambiwa bado. Waadhimu hadha al-Eid al-mubarak, tukuzeni hiyo idi yenu bitaqwa Allah, kwa kuogopa Mwenyezi Mungu, wa luzumi taati, na kujilazimisha na toa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akthiru min at-tauba, kithirisheni kuomba tauba, wal istighfar, na istighfar kwa wingi, wa salatu wassalamu ala rasulillah, na kumwombea rehema juu ya mtukufu wa daraja tena kwa wingi. Qala Allah Ta'ala, wasallallahu inna Allaha ghafurur rahim. Wa qala ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi.
Taqabbalallahu minna wa minkum.